Habari mtazamaji wa Manara TV, bila shaka ni mzima hapo ulipo. Mimi ni Leila Mary na leo tumekuja kuzungumza na miongoni mwa watu wanaojishughulisha na majukwaa ya vijana, Bwana Soba Sang'anya, katibu mtendaji wa Vijana Connect. Karibu sana Manara TV na tunashukuru umeweza kuja. Vijana Connect, tueleze ni kitu gani?
Nashukuru kwanza dada Leila kwa kunikaribisha katika Manara TV, lakini pia kwa sababu tuko katika mwezi mtukufu wa Ramadhan, niungane na Waislamu wote kuwatakia mwezi mtukufu mwema na uwe ni wenye kuwatakia mafunzo mema, na baada ya mwezi mtukufu wa Ramadhani matendo watakayokuwa wameyapata katika mwezi mtukufu huu waweze kuyaishi katika maisha yao yote. Vijana Connect ni nini? Vijana Connect ni jukwaa au unaweza ukasema ni mtandao wa vijana, ambapo kazi yake kubwa ni kuwakutanisha vijana wote nchini wa kada mbalimbali wenye taaluma au fani mbalimbali au ujuzi mbalimbali, lakini hata wale ambao wako katika mchakato wa kupata ujuzi fulani na hata wale ambao hawana ujuzi ila wapo kwa sababu tu ni vijana, wana sifa ya kuwepo katika mtandao huu. Lakini lengo kubwa ni kuweza kupeana njia za kuweza kujikwamua kiuchumi. Na sisi tunafahamu kwamba kila kijana anawiwa kujishughulisha na shughuli fulani, lakini anaweza akawa ana changamoto aidha ya mtaji, anaweza akawa na changamoto aidha ya masoko, anaweza akawa na changamoto aidha ya ujuzi fulani wa kuweza kuratibu biashara au shughuli ambayo yeye anaamini inaweza ikamkwamua kiuchumi. Sasa hili jukwaa linakutanisha vipande vipande vya vijana, ambaye huyu ana shughuli ya kibenki au ya kupeana mitaji, ni sehemu ya jukwaa hili. Lakini kuna kijana ambaye yeye shughuli yake ni uzalishaji, mwingine shughuli yake ni kutoa thamani kwa mazao fulani au kwa bidhaa fulani. Sasa kijana huyu anakutanishwa na vipande vipande vingine ili kuweza kupata kipande kamili cha kumwezesha kumkwamua kiuchumi. Kwa hiyo hili kwa kifupi ni jukwaa linalowakutanisha vijana kwa ajili ya kuweza kujiimarisha kiuchumi. Naam.
Kwa hivyo vijana wanaotazama Manara TV sasa hivi wanahitaji kujua, je, kuna kundi maalum la hao vijana ama manake umeelezea kwamba vijana ambao wanajishughulisha katika vitu mbalimbali mnawaleta pamoja kukutana. Kuna kundi maalumu ama kuna utaratibu gani mnatumia ili kuwafikia hao vijana?
Nashukuru sana na swali zuri. Kwa hivi sasa tumejaribu kufanya mambo takriban mawili au matatu ya kuweza kuwakusanya vijana na kuweza kuwaweka pamoja. Kwa sababu ya zama za sasa ni zama za mitandao ya kijamii, tuliona kuna jukumu la moja kwa moja la kuwezesha kuunda magrupu ya WhatsApp, ambayo magrupu haya yanaweza kuwakutanisha vijana, ambapo sisi kama viongozi wa Vijana Connect tunakuwa kama maadmini, tunawakutanisha vijana na tunaweka mada kule, mada ambazo zinakuwa zinawachagiza au zinawachokoza hao vijana kutaka kuwafahamu wanataka kufanya kitu gani. Kwa katika hayo magrupu, kwa mfano hivi sasa tuna magrupu takriban 4 ya WhatsApp na kila grupu lina vijana wasiopungua 400. Kwa hiyo tuna vijana takriban 1600, 1700 wapo katika hayo magrupu. Na humu kila siku ni mijadala ya namna gani tunaweza tukajikwamua kiuchumi. Nani amekwama wapi, nani amekwama nini, nani ana fursa gani, nani ana changamoto gani, tunayajadili mle, tunaweza kusonga mbele. Lakini wakati huo huo katika mitandao mingine kama Instagram tuna followers kule wasiopungua 2500 ambao ni vijana, na humo ndani tunakuwa tunahabarishana kwamba kuna nini leo kimetokea katika sekta fulani, kuna nini leo kimetokea katika sekta fulani, na watu wanaweza kufahamu kwamba kumbe kuna fursa fulani katika sekta hii, kumbe naweza nikafanya jambo fulani. Kwa hiyo hilo lilikuwa ni eneo la kwanza. Lakini eneo la pili tumekuwa tukiendesha makongamano. Na haya makongamano ni ya kuwekana sawa na kuwekana tayari kuweza kukabiliana na changamoto za kimaisha, ikiwemo hususan uchumi. Mwaka 2020 tuliwahi kufanya kongamano la vijana na uongozi. Utaona huo msimu ulikuwa ni msimu wa uchaguzi, ambapo tulikuwa tunajaribu kuwahamasisha vijana na kuandaa tayari kifikra kwamba wao wasiwe wanadhani wao ni kundi la sehemu la kupiga kura tu na kuweza kuwachagua viongozi. Lakini kwa mujibu wa taratibu za nchi yetu hata wao wanapasa kuweza kuchaguliwa au wana sifa ya kuweza kuchaguliwa. Kwa hiyo tukawa tunawaandaa, endapo utataka kwenda kuchaguliwa, Unatakiwa kuwa ni kijana ambaye una mawazo gani, una fikra gani, na ujue kwamba unaweza kwenda kushika nafasi ambayo wewe utakuwa ni kama balozi wa vijana wenzako, kwamba ukiharibu wewe basi utakuwa umeharibu kwa vijana walio wengi, na ukiweza kufanya vizuri wewe utakuwa umeweza kufanya kuwainua vijana wengi. Kwa hiyo tulikuwa tunaandaana kisaikolojia na kifikra kwamba unapokwenda kushika nafasi ya uongozi usianze kufikiria kwamba hapa nataka kuanza kumiliki V8, Range Rover na kuanza kuwa mtu ambaye unawaza kujinufaisha wewe mwenyewe. Unatakiwa uende ukatatue changamoto zinazowakabili wa jamii yako inayokuzunguka, ukawe balozi mzuri kwa vijana wenzako, kwamba ukifanya vizuri wewe basi vijana wengine watapata nafasi. Hili tunaweza tukaona limepata mafanikio kwa sababu baada ya kongamano lile wapo vijana ambao walikuwa sehemu ya lile kongamano walichaguliwa, na leo wapo ambao ni naibu mawaziri, wapo ambao ni wakuu wa wilaya. Kwa hiyo tunaweza tukasema lilikuwa lina mafanikio fulani. Lakini ile mwaka huu 2022 ulioisha tumefanya kongamano lingine la nasaha za wazee kwa vijana. Hili sasa ndo mahususi lilikuwa la kuandaa vijana kuweza kujiandaa kiuchumi. Na katika hili kongamano tulikuwa tunataka kupata wazee wao waliwezaje katika kufanikiwa mpaka walipofika katika mafanikio walionayo. Kwa hiyo tulialika baadhi ya wazee, tulipata nafasi na bahati ya kupata uwepo wa aliyewahi kuwa waziri wa fedha, na ni waziri wa fedha wa kwanza mwanamke, Mama Zakia Meghji. Lakini pia tuliwahi kupata nafasi ya kuwa na mzee ambaye aliwahi kufanya kazi wakati wa Mwalimu Nyerere akiwa kama msaidizi wake karibu, Mzee Joseph Butiku. Lakini pia tuliwahi kupata nafasi ya kuwa na mzee ambaye amehudumu katika sekta ya jeshi na baadaye akaja kuwa balozi wa Tanzania nchini China, anaitwa General Abdurrahmani Shimbo. Wao waliweza kuwaongoza vijana na kuwapitisha kwamba unapokuwa unashikilia nafasi fulani au hata ushikilie nafasi fulani unatakiwa kuwaje, unatakiwa uwe ni mtu aina gani. Kwa hiyo walituandaa kifikra na hasa walitufahamisha kitu ambacho napenda kuwaambia vijana ni kwamba elimu tunayoenda kuipata katika vyuo au madarasa sio elimu ya kukufanya usubiri kuajiriwa. Ni elimu ya kukupa maarifa ili wewe uweze kuyakabili maisha yanayokuzunguka. Lakini mkubwa na la msingi walitukumbusha nchi hii asilimia tuseme sio asilimia, theluthi mbili ya watu wote tuliopo nchini hapa tunategemea kilimo. Kwa hiyo walitukumbusha kwamba sisi tunatakiwa tufikirie sasa kwenda kufanya shughuli ya kilimo. Na hapa akatuambia kilimo sio cha watu wa vijijini, kilimo sio cha wazee, kilimo sio cha watu waliostaafu. Kilimo kinafanywa na vijana ambao ndo bado damu inachemka, na kinafanywa na watu ambao ndo wana kesho nyingi kuliko leo. Maanake sisi vijana tuna kesho nyingi kuliko leo. Kwa hiyo akawa anatuambia kuna mnyororo wa thamani mkubwa sana katika sekta ya kilimo. Kuna engo ya uzalishaji, kuna engo ya usindikaji au kuyapa mazao thamani, lakini pia kuna engo ya usafirishaji, kuna engo kwa sababu watu watakapokuwa wanakwenda kule watahitaji makazi. Kwa hiyo kuna sekta nyingi sana zinarudufishwa kutokana na wewe kushughulika na shughuli ya kilimo. Kwa hiyo kataka tuliangalia hili katika uwanda mpana, na mtu ambaye ana uwezo wa kulifanya hili ni kijana, hususan tena yule ambaye amesoma, kwa sababu anaweza kuangalia au kuchakata ni fursa gani anaweza akaingamua kutoka katika hii tasnia ya kilimo. Kwa hiyo kimsingi haya majukwaa au hili jukwaa ilikuwa ni sehemu, au hili kongamano ilikuwa ni sehemu nyingine ya kuwakutanisha vijana. Mle napo vijana na wenyewe wakaanza kueleza, sio wote ambao hawashughuliki na kilimo, wapo wanaoshughulika na kilimo, lakini na wenyewe wanasema ni nini wanakutana nacho. Wanasema tuna changamoto ya masoko, kwa hiyo wana vitendawili, wana maswali magumu ambao na wenyewe wanatamani yajibiwe. Lakini pia kumekuwa kuna changamoto pengine ya mbolea, ruzuku imekuwa haifiki labda pengine katika kiwango kile wanachokistahili. Kwa hiyo kulikuwa kuna wadau mbalimbali ambao walikuwa wanaweza kujibu maswali au hivi vitendawili vya vijana. Wakasemwa, wakaambiwa kwamba mnatakiwa mfanye nini ili muweze kuweza, wanasema kutoboa. Kwa hiyo kimsingi makongamano haya ni sehemu ya kuwakusanya vijana na kuweza kuchakata mawazo yao.
Na kwa mfano labda kijana akisha kuwa amepata fursa ya kuingia katika hayo makongamano mnayoyaendesha, atarajie kitu gani?
Safi kabisa. Kwanza cha kwanza, sisi tunaleana. Hatufanyi katika engo ya mazoea kwamba umeingia, umeshiriki mawazo alafu umeondoka. Sisi tunatengeneza utaratibu wa kufanya wanaita monitoring and evaluation.
Kwamba tunaangaliana, wewe tulikushika mkono, tulikukutanisha na mdau fulani, ulidai unataka kwenda kufanya kilimo, ulidai unataka kwenda kufanya nini, ulihitaji mtaji, ulihitaji eneo, ulihitaji nini, umepata sasa. Kwa hiyo kama baada ya kupata hatukuachi.
Kwa hiyo huwa mnafanya ni follow up kwamba tumekusaidia kitu fulani, je, umefikia wapi na unaelekea wapi?
Sahihi kabisa. Kwa sababu sisi tunataka huyu mtu akawe ana matokeo chanya na awe ni balozi mzuri.
Aha.
Unajua sisi tunachotaka ni kuambukizana. Yaani mimi nataka leo hii Leila, wewe ukienda kufanya shughuli fulani ambayo umeipata hapa, tunataka na wewe ukaambukize wengine, ukawashike mkono wengine. Kwa hiyo tunaitandaza ile kama mfumo wa tandabui anavyotandaza nyumba yake. Tunataka hili lienee kwa sababu sisi tunachoamini ni kitu kimoja. Serikali inachoweza kufanya ni kuandaa mazingira au miundombinu, lakini shughuli halisi tunaifanya sisi wenyewe, na sisi ndio tunaweza kujikwamua sisi wenyewe. Kwa hiyo wao wakishatuandalia mazingira mazuri ya kuwekeza au ya kujishughulisha na shughuli fulani, sisi ndio wafanyaji, sisi ndio watekelezaji. Kwa hiyo sisi kama Vijana Connect, kijana anatarajia nini? Kijana anatarajia kwamba hapa akishashikwa mkono, tunataka kuona matokeo ya kile kitu ambacho ameweza kukishiriki.
Na labda kijana angependa kujua, yani kwa njia gani anashikwa mkono? Either labda kuna mikopo ya kuwapa vijana walipe kwa unafuu, au kama si mikopo basi labda kuna elimu anapewa. Yani kijana atahitaji kujua yani njia gani hizo mnazitumia kuwashika mikono ili wao wafike kule ambapo wanatarajia kufika.
Nashukuru sana kwa swali zuri sana dada Leila. Kwanza, jambo la kwanza ambalo nataka niweke bayana, sisi Vijana Connect hatutoi mikopo wala hatutoi ajira, lakini tulichogundua kuna ombwe au gap la taarifa. Kuna watu wanatoa mikopo na kuna watu wanatoa ajira, na kuna sehemu shughuli za kiuchumi zipo, ila gap lililopo ni kwamba vijana wengi hawana taarifa. Kwa sisi tunachokifanya ni kumkutanisha kijana na fursa ya kiuchumi au fursa iliyopo mahala fulani. Kwa kama wewe unajua kila kijana hatuna changamoto moja. Kuna kijana ambaye ana changamoto ya mitaji, kuna kijana ambaye ana changamoto ya ujuzi au maarifa, kuna kijana ambaye ana changamoto ya vyote hivyo. Hana ujuzi, hana maarifa, hana mitaji. Na tunachokifanya sisi sasa Vijana Connect, kama jina letu linavyosema, tunakuconnect na sehemu ambapo wewe unaweza kupata huo mkopo au hiyo mitaji, au tunakuconnect na sehemu ile ambayo unaweza ukapata maarifa, ambapo kama wewe una uhitaji wa maarifa. Hivi jana tu naweza nikakupa mfano wa dhahiri kupitia makundi yetu haya. Kuna kijana alikuwa anatafuta mtu ambaye anaweza akamsambazia au akamuuzia pilipili, kwa sababu yeye amepata soko la nje la pilipili. Kwa hiyo sisi kupitia yale magrupu yetu ambayo tumeyaunda, vijana ambao wanauza au wanashughulika na usambazaji wa pilipili walijitokeza wengi, na wote wale kwa namna moja au nyingine waliweza kukutana au kuonana na yule ambaye ana uhitaji na wakaweza kupata tayari soko la bidhaa zao. Kwa hiyo sisi tunachofanya ni kuconnect na sehemu ambapo wewe utataka kupata kile unachokihitaji kama kijana.
Kwa hiyo kwa lugha fupi, yani nyinyi ni kama daraja. Sasa tungependa pia kujua Vijana Connect mnafanya kazi na kina nani? Either mnashirikiana na serikali ama sekta binafsi. Tueleze nyinyi kama Vijana Connect mnafanya kazi na nani?
Okay, sisi tunafanya kazi na mdau yoyote wa maendeleo ya vijana. Kwa hiyo serikali kama ana product, ana component ambayo of course ipo ambayo inashughulika na masuala ya vijana, sisi ni mdau wetu. Kwa sababu sisi kama nilivyosema awali, kazi yetu ni kumkutanisha kijana na fursa iliyopo ya kujikwamua kiuchumi. Kwa hata kama kuna sekta binafsi mahala yenyewe ina component au ina product ya kuweza kustawisha maendeleo ya kijana, sisi tunafanya naye kazi moja kwa moja. Nitakupa mfano. Hivi karibuni Wizara ya Kilimo ya serikali ya awamu ya sita ya Dr. Samia Suluhu Hassan imezindua mradi wa Jenga Kesho Iliyo Bora, au wameita Building a Better Tomorrow, BBT. Katika ile program imemgusa kijana kwa namna moja au nyingine, kwa maana ya kwamba ana Anajibiwa maswali yake magumu ambayo yaliyokuwa yanamtatiza kijana. Jambo la kwanza ni jambo la mitaji, jambo la pili ni jambo la ardhi, na jambo la tatu ilikuwa kijana anakosa niite fursa ya kuweza kupata kushiriki katika hizi shughuli za kilimo kwa kiwango kikubwa. Kwa hiyo sasa ule mradi wa BBT umekwenda kuyajibu hayo maswali. Kwa hiyo sisi tulichokifanya sasa kama Vijana Connect ni kuwaleta karibu vijana wauelewe ule mradi. Kwa hiyo tumeuhamasisha kwa kiwango kikubwa, lakini pia tumeweza kuwapatia fomu na kuwaelekeza ili uweze kuingia katika mradi unatakiwa ujaze vipi. Wapo waliojaza, of course vijana wenye uhitaji ni wengi. Kwa hiyo sio lazima kwamba kila kijana aliyopo katika ile group letu sisi aliweza kupata, lakini tumeona katika takwimu ni kwamba takriban vijana 25,000 nchi nzima wamejitokeza, na phase ya kwanza wametokea 812. Kwa hiyo pengine phase ya pili watatokea vijana wengine, na sehemu ya wale ambao waliopo katika magrupu yetu wanaweza wakatokea. Kwa hiyo tunachodhani ni kwamba tunachotengeneza hilo daraja la kuweza kuwafanya vijana sasa waweze kushirikiana na wadau wowote, wawe serikalini au wawe sekta binafsi, kuweza kufikia katika component zile ambazo zinazodili na vijana moja kwa moja.
Ukilinganisha maendeleo ya vijana ama kufanya kazi katika kuendeleza vijana, ukilinganisha Tanzania hapa na nchi zingine za Kiafrika, unadhani kwamba sisi wa Tanzania tuko katika nafasi gani?
Kimsingi ni la katika kuwatia moyo, kwa sababu bado tuko nyuma, bado kama tumelala. Wenzetu wako very aggressive, wana njaa sana ya mafanikio na njaa yao iko katika kujishusha. Yaani leo hii unaweza ukakuta kijana ambaye ni ana master's degree, ni PhD holder katika nchi za wenzetu, anaweza akaenda akafanya kazi ambao huku sisi tunaweza tukaiona ni kazi ya udhalili sana, iwe ndani ya nchi yao au nje ya nchi yao. Kwa hiyo wamekuwa wanajishusha, na niliwahi kupata taarifa katika shirika hili la ndege la Emirates. Wapo vijana ambao wanafanya kama attendants, wasafishaji tu, ambao wametoka sana Kenya, na wao ni watu ambao wenye ujuzi, wana masters, wengine wana PhD na vitu kama hivyo hapo, lakini wameweza kwenda kufanya. Wameanza katika level ya kujitolea, wamekuja katika level ya kushiriki hata shughuli ambazo sio fani yao za chini sana, lakini target yao wao ni moja, kwamba itakapotokea opportunity ya shirika lile la ndege wakiweza kufanya kutaka kuajiri sekta fulani, wao wanataka wazigrab zile opportunities wao kwanza at the first instance. Kwa hiyo wanaanzia mbali, wanakuwa aggressive. Kwa hiyo nilidhani kwamba na sisi tunapaswa, sisemi hatufanyi au sisemi tuko nyuma sana, lakini tunapaswa kuwa aggressive kuliko hivi ambavyo tupo. Tunapaswa kwenda mbele zaidi, tuwe na njaa zaidi, na tusiangalie kwa sasa, tuangalie namna ya kujikwamua hasa kiuchumi. Tusiangalie nini hasa ambacho kinatukwamua kiuchumi. So long as hiyo biashara au shughuli ni halali, tuipambanie kwa nguvu zote. Yeah.
Nadhani nyinyi kama Vijana Connect, juhudi mnazozifanya zinatambuliwa vile ambavyo mnaridhika nyinyi wenyewe ama bado unaona kuna tabu?
Okay. Kwanza jambo la kwanza, kutambuliwa ni jambo la kwanza, lakini matokeo ya kutambuliwa ni jambo la pili. Kwa kutambuliwa tunadhani si haba. Tumetambuliwa vizuri, tumepokelewa vizuri na tumeeleweka vizuri, ila sisi hatujaridhika kwa sababu sisi tunachotaka ni kupata matokeo sasa. Kama nilivyokuambia tunafanya monitoring and evaluation. Sisi tunataka wale kundi la vijana liathiriwe kwa kiasi kikubwa katika mtazamo chanya, kwa maana kwamba tunataka kuondoa ili wimbi la vijana ambao wako mtaani wakisubiri ajira, waweze kuona kuna shughuli za kiuchumi na wanaweza wakajikwamua wao wenyewe. Nilikuwa natoa mfano nadhani nje ya kamera. Kwa mfano leo hii, leo Leila ni mtangazaji. Leila huyu mtangazaji Ana sekta takriban 6 ambazo zinaweza zikampatia kijana ajira. Leo hii Leila naweza nikamkutanisha na makeup artist. Leo hii Leila naweza nikamkutanisha na supplier wa hijab zake. Leila anatumia accessories, Leila anapaka hina au anapaka kucha rangi, Leila anavaa viatu, Leila anataka kupata trousers ambazo ni zinamfitie. Kwa hiyo unakuta kuna sekta takriban 6 hapo, vijana takriban 6 wanaweza wakawa wanahusika na namna ya kuhakikisha muonekano wa Leila akiwa anakuja Manara TV unakuwa huko bam bam. Kwa hiyo nadhani kwamba kuridhika kwetu sisi ni kuona vijana wengi wakiingia katika shughuli hizi za kiuchumi na kutosubiri ajira mtaani. Kwa hiyo tunadhani tukiwafikia na vijana wengi wakiondoka huko, sisi tutakuwa tumeridhika kwa kiasi kikubwa.
Okay. Mwisho kabisa ningependa utoe ushauri ama wito kwa vijana wafanye nini?
La kwanza nataka kijana atambue kila sekunde, kila dakika katika maisha yake ni hela au ni fursa ya kiuchumi. Kwa lazima ajiulize kila sekunde, kila dakika ambayo leo tunasema ni hela au ni fursa ya kiuchumi, ye ameifanyia nini kujitengenezea maarifa ya kiuchumi? Kwa hiyo asije akatumia muda wake vibaya. Leo hii kuna watu wanasema usikae sana kwenye mtandao wa kijamii, lakini kama unakaa kwenye mtandao wa kijamii kujipatia fursa ya kiuchumi, hujautumia mtandao wa kijamii vibaya. Kwa hiyo utumie mtandao wa kijamii kufanya maarifa ya kuweza kujikwamua kiuchumi. Kwa hata kama unapita bahari, pita kwa maana ya kwamba mwisho wa siku unataka uweze kutengeneza fursa ya kiuchumi katika kupita kwako. Maana yake ni kwamba usipoteze sekunde au dakika yako bila kutengeneza fursa ya kiuchumi, ikiwa ni pamoja na hata kujifunza. Na unaweza ukajifunza kwa ajili ya mwisho wa siku uweze kupata maarifa ya kupata fursa ya kiuchumi.
Asante. Mtazamaji, leo tulikuwa na Soba, katibu mtendaji wa Vijana Connect. Kama tunavyoelewa, maendeleo ya vijana ni muhimu katika kuleta maendeleo mbalimbali katika jamii na ni chachu ya kutukwamua kiuchumi sisi kama nchi. Mimi ni Leila Mary na hii ni Manara TV.